Hapa nakwambia hivi, yani leo hamna mtu ambaye amenitoa amenilaza tongo macho kama Pacome Zouzoua. Amenilaza tongo macho na muwaza nitafika kweli kumshuhudia kwa macho? Mara zote nimemshuhudia kupitia kwenye vyombo vya habari na nini. Leo nataka nimuone kwa macho hivi.
Huyu hapa.
Kwa hivi sasa nimekuja kumcheki na nina imani hatoniangusha.
Nani hapa yupo huyu?
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua mwalimu yule sana sana.
Kipi kinakufanya mkubali sana?
Yaani kinachonifanya nimkubali akiwapo kwenye kama wingi wa watu vile ambao wanahisi kumkapa wampokonye ule mpira. Yaani anawavuruga vibaya mno. Anawavuruga sana vibaya. Yaani huwa na enjoy mpaka nachanganyikiwa. Nachanganyikiwa kabisa. Pacome Zouzoua yaani akiwa anakabwa na mtu mmoja hainogi. Huwa inatosha akiwa anakabwa na watu wawili, watatu, wanne. Huwa ndo anajisikia mwalimu yule. Akisha kupigia blichi zake kichwani, mwambacha kabisa.
Nataka muone na Natamani leo afanyeje hapa?
Sana vizuri vizuri. Yaani leo natamani anivurugie hata matatu. Hati triki yeye.
Ya, sio mchezo lakini.
Sio mchezo lakini na imani naye.
Unasahau Dar es Salaam
Na imani naye.
Wewe mashujaa wapi bwana wewe?
Na imani naye.
Hamna mashujaa wewe, mashujaa wapi?
Hapana. Sikia, falsafa yetu ni ndefu na mapito yetu ni makubwa. Tuliyoyapitia ni makubwa na historia yetu ni kubwa. Kwa hiyo sina imani kama Mashujaa anaweza akafua dafu.
Hauna yani imani hiyo, hauna
Sina imani.
Hamna kitu, hamna.
kabisa.
Hapana, sina.
Kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Sina. Wamekwisha kabisa. Wewe utaniambia brother. Utaniambia.
Leo mashujaa kambini wewe.
Mashujaa mnawaweza?
Mashujaa mnawaweza? Mnawaweza mashujaa.
Watoto wadogo.
Achana timu yetu bwana hiyo.
Watoto wadogo hao. Watoto wadogo hao. Watoto wadogo. Yaani hapa unasikia? Yaani anayebisha tubeti hapa chapu.
Unaweka nini?
Mie amie cha kuweka kipo kama yupo aje hapa.
Kama yupo aje.
Kama wapo aje. Kama yupo aje. Kama yupo aje.
Mjaje tubeti.
Kama yupo aje.
Unaweka laki.
Naweka gari langu mimi.
Unaweka gari lako?
Ndio.
Timu gani? Yaani unampa timu gani?
Yanga mimi.
Unampa Yanga?
Yeye ni Yanga.
Ndio.
Unampa Yanga?
Ndio.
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 Safi.
Ndio, naweka gari.
Unataka nani mwingine aweke nini?
Wote tuwaweke chochote, aweke chochote.
Mwingine aweke chochote. Hata jiwe.
Aweke aweke
Aweke tunashinda, aweke.
Yaani yote vile kwa Mashujaa.
Aweke.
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 Tuna imani naye. Haya.
Aweke.
Mchezo.
Unaona?
Leo analalia.
Aweke.
Nimesema aweke chochote kile.
Mashujaa analalia.
Ngoja tuongee na mmoja mmoja hapa. Mzee vipi?
Ndio.
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema, mimi natokea mkoa wa Katavi, nimekuja kuangalia mechi ya Yanga Afrika.
Mkoa wa Katavi.
Mkoa wa Katavi Mpanda, nimeingia leo saa 12 asubuhi.
Kule saa ngapi?
Kule tumetoka saa 4 usiku.
Umekuja kama tawi?
Tumekuja kama tawi la Yanga.
Okay.
Kwa sisi kazi yetu kubwa tulichofuata hapa Kigoma ni kuja kummaliza Mashujaa.
Asante kaka Mtaha.
Mashujaa hana uwezo wa kuipiga Yanga. Kwa kikosi cha Yanga tulichonacho ni kikosi cha hatari, kikosi cha maangamizi.
Ndio.
Leo akitaka asitake Mashujaa analala nyumbani kwao Kigoma.
Yaani atake?
Asante.
Asitake, leo anapigwa magoli mengi.
Amua.
Yaani tumeamua hatuna upinzani sisi.
Hiyo ipo.
Sisi hatuna upinzani kwa timu ya Yanga Afrika. Na sisi tumeweza kufuata kitu kikubwa sana. Tumekuja kumuona baba harusi Aziz Ki leo kama kawaida yake. Baba harusi.
Asante.
Bwana harusi.
Nimekuja kuona baba harusi siku ya leo.
Asante kaka.
Mambo anayofanya ni mambo makubwa sana kwenye klabu ya Yanga Afrika.
Walikuwa wanamsema eti anaoa.
Akiwa wanamsema anaoa hawezi kuoa. Baba harusi leo kama kawaida yuko ndani ya dimba leo Tanganyika.
Na
Watu wote watamshuhudia mambo yanayofanya uwanjani.
Sawa sawa.
Na hiyo stoshi tumemuoa ni shemeji yetu yule mwana Simba yule.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatuna utani kama kawaida na Mashujaa.
Umeioa.
Tumemuoa, yani tumemchukua bila shida. Kwa hiyo si Mashujaa akae anaangalia leo ni magoli mengi kama mvua.
Lakini hao ni wazee wa mapigo na mwendo, wasije wakawapiga na mkaenda.
Mapigo sisi hatuna mapigo na mwendo sisi kwa Yanga.
gusa pelekea kwao.
Yanga gusa achia twende kwao.
Mwende kwao.
Gusa achia tunaenda nyumbani kwao kama kawaida Kigoma hiyo. Kwa hiyo mimi nachokiomba leo aangalie Mashujaa, leo ameumia goli nyingi sana. Pale katikati yuko mwamba wa mpira anapenda kuchezea Ale Aucho, nikomesha yule mtoto yule. Yule Aucho ndio fundi wa mpira. Kwa hiyo leo wakae wanaangalia Mashujaa. Tumekuja nyumbani kwao Kigoma kuja kuchukua pointi 3. Hatuna ziada sisi.
Lakini siku hizi nyuma kule kama mnaruhusu sana.
Nyuma kuna. Tulishafanya masahisho, mambo yako mazuri kabisa.
Unamjua Baka? Nani anaruhusu?
Yaani kama namjua Baka, leo utaniambia leo Baka yupo.
Ruhusu mechi iliyopita
Ndio tumesema hivi, yale makosa tulikuwa tunayafanya tayari tumeshakaa tumeangalia tuna kitu gani kinachoendelea, yale makosa madogo madogo yamekwisha.
mpaka na Ken Gold mmeruhusu goli.
Ndio tumekuambia leo haipo hiyo tena.
Diala aliwaambia wanasema wasogee mbele kidogo.
Leo nakuhakikishia yale makosa yalikuwa yanatokea leo hayapo.
Hayapo kabisa.
Leo hayapo kabisa.
Alisema imekwisha.
Kwa leo mambo
Leo mambo ni mazuri na mambo yamekwisha.
Imekwisha.
bwana, kila la heri.
Kila linakutakia kila la heri.